Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tumekuletea tetesi za soka za Ulaya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa 5 2024. Kipa wa Manchester City Ederson anawaniwa na Al Ittihad na klabu hiyo ya ligi kuu ya Saudi Pro iko tayari kutoa pauni milioni 25 kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil mwenye umri wa miaka 30. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola anatarajiwa kumaliza kibarua chake katika klabu hiyo mkataba wake wa sasa utakapokamilika msimu ujao wa joto. Manchester United wamefanya mazungumzo na mawakilishi wa mkufunzi wa Brentford Thomas Frank na kocha wa zamani wa Chelsea Mauricio Pochettino, huku Erik ten Hag akiwa katika hatari kubwa ya kuondolewa. Telegraph usajili unahitajika. Frank amefanya mazungumzo na Chelsea wakati wanatafuta meneja baada ya kuachana na Pochettino, Christian Falk nje. Meneja wa zamani wa Brighton Roberto De Zerbi ni jina la nne kwenye orodha ya Chelsea ya meneja mpya, huku Frank Enzo Maresca wa Leicester City na Kieran McKenna wa Ipswich Town wakiwa miongoni mwa wakufunzi wanaosakwa na The Blues. Kocha wa Leicester City Maresca amekataa ombi la Sevilla kwa kuwa anataka kusalia katika ligi kuu ya Uingereza na anasubiri majibu kutoka kwa Chelsea baada ya mazungumzo ya hivi karibuni na klabu hiyo ya Stamford Bridge. Fabrizio Romano. Manchester United wanatazamiwa kusubiri hadi baada ya dirisha la usajili la majira ya kiangazi kufungwa kabla ya kumpata kiungo wakati wa Uingereza Kobbie Mainoo miaka 19 kwa mkataba ulioboreshwa. Aston Villa wamekubali mkataba wa miaka miwili ambao una chaguo la mwaka mmoja zaidi na kiungo wakati wa Uingereza Ross Barkley ambaye anaweza kuondoka Luton Town baada ya kurushwa daraja kutoka ligi kuu. Kiungo wa wakati wa Morocco Sofyan Amrabat anasema atazungumza na Manchester United kuhusu mustakabali wake, huku klabu hiyo ya Old Trafford ikiwa na chaguo la kubadilisha mkopo wake kutoka Fiorentina kuwa uhamisho wa kudumu. Kiungo wakati wa Denmark Pierre Emile Hojbjerg 28 anatarajiwa kuondoka Tottenham kutafuta nafasi katika kikosi cha kwanza. Fulham wamewasilisha ofa ya euro milioni 8 kumnunua mshambuliaji wa Stuttgart na Congo Silas 25, huku mazungumzo kati ya klabu hizo mbili yakiendelea. Mabingwa wa Ujerumani Bayer Leverkusen wanakaribia kumsajili kiungo wakati wa Hispania Alex Garcia 26 kutoka Girona kwa kati ya euro milioni 15 hadi 20. Vincent Kompany amekuwa kocha wa Burnley tangu Juni 2022. Orodha ya bani ya wanaoweza kuchukua nafasi za meneja Vincent Kompany ambaye anakaribia kujiunga na Bayern Munich ni pamoja na kocha wa zamani wa Chelsea Frank Lampard na meneja wa zamani wa Nottingham Forest Steve Cooper. Patreon. Norwich City watazamia kumtafuta rasmi meneja wa FC Nordsjælland Johannes Hoff Thorup huku wakitarajia kumteua kocha huyo mwenye umri wa miaka 35 kama kocha wao mkuu. Asante na karibu kwa habari hizi za michezo. Msomaji wako ni mimi Feaboy TZ. Karibu na asante.